Hatuachi, na nataka pia niwape habari njema, hata Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi yeye pia sasa ni mwana UDA. Ni nguvu si nguvu? Kwa hivyo chama cha UDA kiko imara na tunawaambia wawe tayari tushindane ili wananchi waachiwe wafanye haki yao ya kidemokrasia ndani ya debe, wachague rais wao. Na rais wetu tushachagua pamoja na deputy wake ni William Samoei Ruto, na deputy wake Profesa Kithure Kindiki, na gavana wa Kilifi ni nani? Bahani. Kwa hivyo hapo nataka niwaambie Mheshimiwa Sarai, kabla hujakuja SG, nataka ujionee mwenyewe. Mkiwa mutasema ya kwamba chama cha UDA Kilifi hakina nguvu, nataka leo uwaone tafadhalini. Simameni nyote aspirants wetu wa chama cha UDA kwa viti tofauti tofauti. Wengine pia wako huku chini wamezibwa, lakini wako Mheshimiwa Sarai. Hawa wote ni wagombea viti vya kisiasa, Mheshimiwa Sarai. Na mimi nawaomba kama chama tuwape nafasi, tuwe na demokrasia kutoka ndani ya chama cha UDA. Kama mahali mtu ni mmoja, zaidi ya mmoja, watu waende nomination ama wafanye consensus so that we can get the best. Tukipeana tiketi tuwe tunajua tunashinda. Nasema wao waendelee kujenga chama chao kama walivyosema, kutoka deputy president mpaka MCA, na sisi UDA tunasema kutoka president, deputy mpaka MCA. Ndivyo sivyo? Nataka mulisikie vizuri. Huyu William Samoei Ruto ako kazini hivi sasa na ako na msaidizi wake anaitwa Kithure Kindiki Profesa. Na hiyo kazi ambayo William Ruto anaifanya kwa bidii kudeliver kwa wananchi zile promises alizoweka, anapata usaidizi mkubwa sana kutoka kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wake. Aendelee ama asiendelee? Kindiki aendelee ama asiendelee? Kwa hivyo sisi tunasema, ndugu zangu wale wa ODM, hatuwezi kubadilisha mahali pana uzima. Hatuwezi kubadilisha mahali pana nini? Na kama tunapata kutoka kwa William Ruto na Profesa Kindiki kama naibu wake, sisi ndio tuwashikilie ama ni tuwaachilie? Kwa hivyo tunasema Ruto na Kindiki tu, Ruto na Kindiki tu. Hebu nione mikono ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto. Hebu nione mikono ya Kindiki, Kindiki, Kindiki. Kwa hivyo sisi bwana tunawaambia wale ambao wanakimezea kiti hiki mate hiki kiti cha profesa raisi, mambo ya affordable housing anatupa, mambo ya SHA yameimarika, mambo ya miundo misingi yameimarika chini ya usaidizi wa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo funamba uzima kauhendaze kaugaluzirwa peho. Kwa hivyo hii duo, hii pair iendelee beyond 2027. Munasemaje watu wa Kilifi? Ndivyo ama sivyo? Mimi nataka nikimalizia niseme hapa Kilifi tuliangukia katika mikono ambayo si salama katika masuala ya ugavana. Tumeteseka sisi kama watu wa Kilifi. Kila aliyesimama hapa amesema maji hakuna, madawa hospitali hakuna. Project moja ambayo gavana wenu wa Kilifi ameishikilia ni kuvunja mochari na kujenga mochari za kisasa. Sasa mimi nawauliza, huyu mtu ambaye kila siku anafikiria kujenga mochari na anafikiria yeye mwenyewe akisema hivyo tutapiga makofi, ni kazi ya matibabu na afya ya watu wa Kilifi imemshinda ama haijamshinda? Ndio maana ana mawazo ya kipepo na kishetani kwamba sisi hatujengee mochari kila siku. Ashindwe asishindwe? Ende muzini asende?
Anataka akanitolee mahari mimi, na mimi nataka nimwambie Gideon Mung'aro, mimi niko tayari ukanitolee mahari, kwa sababu najua 2027 wewe upate hadhi na heshima.
Kuwa mwaminifu ndani ya chama, lakini licha ya kuweza kuwa mwaminifu nikaweza kusulubiwa. Magarini hatuko tayari kusulubiwa tena. Magarini hatuko tayari kusulubiwa tena. Ni lazima tupewe nafasi ili tuweze kuwa kwa debe na tuhakikishe kwamba tunashirikiana kuunda serikali. Sasa juzi nikasikia ule mrengo mwingine wakisimama wanasema kwamba wao hawako tayari kuachilia zile viti ambazo kwa sasa zipo na viongozi wale wa ule mrengo mwingine. Sasa sisi tunajiuliza, kama hamtatupatia nafasi tutaunda vipi serikali? Ni lazima tupewe nafasi kama jamii ya Kilifi ndani ya Kenya hii tuweze kuunda serikali. Kilifi hoye! Kilifi hoye! Nadhani nimesikika. Kwa hivyo tunataraji mkipata nafasi hizi fears ambazo tuko nazo, tunaenda mashinani tukijaribu kuzungumza na wananchi, wanatuuliza, Stanley, si ni juzi tu ulisulubiwa, uko tayari kusulubiwa mara ya pili? Lakini mimi nikasema uongozi wa chama umetuhakikishia kwamba hakuna mambo ya zoning, hakuna mambo sijui ya nini, ni lazima tupambane. Kama wao wanajiamini waingie kwa uwanja na tuweze kucheza pamoja. Ni wangapi tunasema lazima tupewe nafasi ya kuingia kwa uwanja? Jamani, ni lazima hii nafasi tuipate. Asanteni sana, tutatembea na nyinyi na sisi tunadai haki yetu, na bila shaka hatutasulubiwa tena. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Stanley.
Nataka kuambia maneno haya kwa dakika moja. Watu wa Pwani, ni lazima saa hizi tujifundishe kujisimamia wenyewe, si ni kweli? Sisi twasema Mwenyezi Mungu amstiri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mahali alipo. Alitutetea ya kutosha na Mwenyezi Mungu akachukua roho yake, si ni kweli? Sasa Mpwani, jisimamie mwenyewe, na kujisimamia mwenyewe, Mheshimiwa Raila alikwenda na mawazo yake. Hawa walio huku nje hawana mawazo ya Raila. Kwa hivyo ni tujue ya kwamba kujitetea kwetu ni kuingia ndani ya serikali na kujitetea tukiwa ndani ya serikali. Hakuna msemo wa broad base. Hapa ni kila mtu kujitetea, na Mpwani kujitetea, uingie kwa chama cha.
Kilifi tumechoka, tumechokeshwa na tunataka safari hii tusimamishe kiongozi ambaye sisi wenyewe wana Kilifi tumemtaka. Twakubaliana hatukubaliani? Dojo ndusajo. Tutaki kuteswa na kura zetu safari hii tunazielekeza mahali.